Tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko. Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.
Balozi Job Lusinde, hakika kuondoka kwake kumeligusa taifa kwa sababu amehudumu muda mrefu sana katika ngazi mbalimbali za taifa akiwa waziri, tena kwenye kabineti ya kwanza baada ya sisi kupata uhuru. Lakini pia amehudumu kama balozi na kiongozi wa katika nafasi mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ameendelea kuhudumu taifa hili katika nafasi mbalimbali za uwakilishi kama mwenyekiti wa bodi kwenye taasisi mbalimbali ikiwemo TANAPA, RUWASA na taasisi nyingine ambazo siwezi kuzitaja zote. Lakini niseme kwa ujumla, Balozi Lusinde amegusa jamii, amegusa taifa hili kwa sababu alikuwa ni mzalendo wa kweli, na hakika tutakumbuka kabisa kwamba alikuwa yeye ni darasa la kutosha unapokutana naye. Kwa hiyo tumemkosa baba yetu, lakini hatuna la kufanya. Kwa mimi tu rai yangu ni kwamba kwa kumwenzi baba huyu, yale yote mazuri ambayo alikuwa akiyafanya tukiyafuata, basi tutafaidika sana. Na taifa hili hakika limepoteza mtu ambaye alikuwa niseme kwamba ilikuwa ni hazina ya kutosha kabisa ya taifa hili katika kutoa mawazo, katika kuelekeza, katika busara zake. Kwa hiyo tumwombee kwa Mungu.
Kumbukumbu yangu ya Mzee Lusinde inakwenda nyuma mpaka miaka ya 64. Mwaka 64 mimi niko darasa la 4. Na huyu mzee alikuwa tayari ni waziri. Na mimi alikuwa na ziara ya wakati huo mkoa wa Nyanda za Juu. Sasa hivi mkoa wa Iringa, sasa hivi mkoa wa Njombe. Sasa sisi kama wanafunzi wachache, na mimi nikiwa mmojawapo, tuliteuliwa kwenda kusoma risala kwa mzee huyu akiwa waziri. Sikumbuki risala ilisema nini, lakini niliandikiwa na walimu nikaisoma. Na akanishika mkono, yani kwa upendo ni kama baba yako ndio anavyofanya. Kwa hiyo tangu pale Mzee Lusinde mimi nilimuona kama baba yangu. Na nilipokuja hapa Dodoma kuanzisha chuo kikuu cha Dodoma, kuanzisha chuo sio mchezo, kuna mambo mengi, changamoto nyingi sana. Sasa mimi nilimtumia Mzee Lusinde kama ni baba ambaye anipe mwongozo pale ambapo nilikuta nimejikwaa. Tulikuwa tunakaa tunaongea vitu vingi sana kuhusu chuo kikuu cha Dodoma sana, muda mrefu sana. Na mara ya mwisho tulipokutana na mzee marehemu ilikuwa ni msiba wa mzee Ndejembi hapo nyuma kidogo. Tulikaa pale mpaka kama saa 1 kwa kuna giza giza hivi. Sasa namwangalia ni Mzee Lusinde anahangaika aende wapi. Mimi nikagundua haoni vizuri. Nikamshika mkono, baba njoo, nikampandisha kwenye gari, nikamchukua nikamleta mpaka hapa nyumbani. Akasema hao siondoke, kuna kitu kikubwa nataka nikwambie. Hakukuwa na kitu kikubwa, ilikuwa ni upendo tu, tukawa tunazungumza mambo ya kawaida kabisa. Ndio nikasema baba pumzika, akapumzika, tukaondoka. Kuna kitu kingine alinifanyia ambacho hicho siwezi kukuambia, lakini alikuwa ameniamini kiasi ambacho kwanza alikuwa hataki kabisa niondoke mimi hapa Dodoma, nibaki hapa Dodoma. Na Mungu alipopenda, Mheshimiwa Rais Magufuli ndio akaniteua nikarudi hapa, na hiyo ikanipa fursa tena ya kuzungumza na yule mzee. Nikawa nazungumza naye mara kwa mara weekend na nini. Nilikuwa napata faraja kukaa kuongea na mzee kama huyo. Na ndio maana kweli niliposikia kwamba Mungu amemchukua, nilisema baba nenda kwa salama. Mimi namuona huyu mzee ni kama babangu, kwa sababu mengi kama hayo nilivyozungumza, nilizungumza kwa kifupi tu kusudi na watu wengine wapate habari.
Tuna masikitiko makubwa sana kumpoteza mzee Job Lusinde, lakini tunajua kabisa kwamba Bwana amempenda zaidi. Mzee Lusinde kwa sisi wa mkoa wa Dodoma na kanda ya kati alikuwa Ni kiongozi wa mfano wa kuigwa ambaye ameacha jina kubwa sana miongoni mwa watu wa kanda ya kati. Kwa hiyo jina la Job ambalo hata mimi ninaitwa kimsingi linatokana na mzee Job Lusinde ambaye toka wakati wa uhuru alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kabisa wa taifa hili wakitokea katika mkoa huu wa Dodoma. Ameishi maisha ya kulitumikia taifa, amekuwa ni mfano. Mimi binafsi alikuwa ni baba yangu, kwa maana ya kwamba nilimtembelea mara kwa mara na alikuwa akinipa mawaidha, maoni, namna ya kuongoza, namna ya kwenda, nini nifanye, nini nisifanye. Tunasikitika sana, lakini tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mzee Job Lusinde.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko. Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.